Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kiukweli ameacha yani pengo kubwa.
Mm.
Yani sio kwamba aliwezi kuzibika, litazibika, lakini alishafika mbali. Kwenye ndege moja alikuwa ALIKIBA, alikuwa Diamond, alikuwa Vanessa Mdee, alafu wote wameondoka.
Mm. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hao hapa wapo Tanzania hapa tunashindana. Mtu anatoka leo nataka nikashindane Diamond, lakini sio kitu rahisi.
Yeah.
Sawa. Ndio sawa sawa alivyokuwa Kanumba.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, niko na Magdalena, mrembo ambaye tumemwona kwenye movie nyingi, lakini pia mrembo ambaye amekuwa akijihusisha sana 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 na bongo movie hapa nchini Tanzania. So kuna vitu vingi sana ambavyo anahitaji dushare naye, kwa hiyo hebu tumsikie wote kwa pamoja muone vile ambavyo yuko fresh sana kwenye ulimwengu wa movie. Magdalena, mambo vipi?
Poa, mambo.
Pozi lako alishagi since day one, nafahamu.
Nahisi ndivyo nilivyo.
Ndivyo ulivyo. Sawa. Sasa hivi tuna waigizaji ambao tayari ameshatangulia. Kwa mfano tunaye Steve Kanumba ambaye sasa hivi hayupo. Ameacha alama gani kwenye ulimwengu wa muziki? Kwa sababu I mean ulimwengu wa uigizaji, kwa sababu inasemekana kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema alikuwa ndo roho ya uigizaji. Kwa upande wa Margaret sasa hivi ni mwigizaji. Ameacha kitu gani kwako?
Kiukweli ameacha yani pengo kubwa.
Mm.
Yani sio kwamba aliwezi kuzibika, litazibika, lakini alishafika mbali.
Mm.
Sawa. Ni sawa sawa sasa hivi useme kwamba imetokea ajali kwenye ndege moja, alikuwa ALIKIBA, alikuwa Diamond, alikuwa Vanessa Mdee, alafu wote wameondoka.
Mm. Bwana, ilikuwa ni hatari sana.
Umeona eh? Itakuwa ni hatari.
Hatuombei by the way. Yeah.
Hatuombei kabisa, ni hatuombei. Lakini imetulia ni kama mfano, sawa, ambao ndio watu ambao tayari wameshavuka dunia nzima yote na wajua.
Level. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hao hapa wapo Tanzania hapa tunashindana. Mtu anatoka leo nataka nikashindane Diamond, lakini sio kitu rahisi.
Yeah.
Sawa. Ndio sawa sawa alivyokuwa Kanumba.
Yeah.
Ndio hawezi kusema anakumbuka leo anasema mimi nataka nimshinde Kanumba.
Mm.
Yaani watu wanakuja wengi sana wanasema mimi nakuja kubadilisha industry.
Mm.
Atatoa movie ya kwanza kwanza, ukiangalia movie yenyewe ni ya kawaida.
Kawaida.
Atatoa ya pili kalala, hayupo.
Mm.
Umekuja kubadilisha industry, umekuja kupiga picha eti na waandishi wa habari hivyo. Kwa hiyo yani bado pengo lake lipo, lakini sijui niseme nini.
Yeah. Mm. Yeah, kuna baadhi ya watu walisema kwamba kuondoka kwa Kanumba sio tatizo, wao wanaweza kaliziba hilo pengo. Mpaka sasa hivi kwa upande wako kuna mtu ambaye ulishawahi kuona kwamba anaweza kaliziba lile pengo?
Pengo la Steven Kanumba.
Mm.
Wapo waigizaji wazuri wapo.
Wapo.
Yaani sio siri, waigizaji wazuri ni wapo wengi sana. Wakina Gabo wamekuja, wakina Singo wa muda mrefu wapo, wakina nani wapo, lakini kusema wapo kuja kuliziba wanabidi wapambane sana, kwa sababu still bado, lakini still bado tunapambana Tanzania.
Eh. Inabidi apambane. Lakini kwa level zao bado. Kufanya jambo.
Tunapambana sisi kwa sisi kwa Tanzania, lakini yeye alichofanya kikubwa ni kwamba kutoka na kwenda kupambana na watu wengine.
Yeah.
Sawa, yani hiko ndio kitu kikubwa ambacho nini alikifanya. Wakitoka wengine wakisema tunaenda kupambana huko nanili nje ya hapa, kama leo waseme JB ni mwigizaji mzuri wa muda mrefu kama wakina Kanumba, akisema leo anatoka anaenda nje ya nchi, anaanza kushindana na watu wengine, anaanza kushirikisha watu wengine, anaanza kufanya kazi na wa Nigeria, kufanya kazi na watu wengine, watu watasema yes, huyu sasa anaanza kuna nili yes, kwa sababu tayari ni regent muda mrefu, amefanya vitu vikubwa kwa Tanzania, tuna appreciate, nje pia wana appreciate, lakini wanataka pia wamuone.
Yeah. Anaenda level nyingine.
Sawa. Diamond alijaribu kwamba amefanya sana na Tanzania, amemaliza wasanii wengi, ameshiriki matamasha mengi, watu wengi wamemjua, lakini akatoka Kenya, Uganda, wapi mpaka Marekani, si wapi.
Mm. Yeah.
Unaona kolabo nyingi nyingi nyingi, alianza kwanza kolabo kolabo kolabo, akaja yani kila nchi akagusa akagusa akagusa.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo leo pia akitoka mtu mwingine akisema akagusa nchi kama tano, watu wote wanasema yes, kumbe tunaweza.
Mm. Yeah.
Yeah, kumbe tunaweza kufika pale, kumbe tunaweza kufanya nini, tunaweza kufanya nini. Yeah, kwa hiyo kesho tutasimama na tutasema kwamba Tanzania kweli kuna mtu ambaye amefika pale alipofika Kanumba na amevuka.
Mm. Amefika level fulani.
Kwa hiyo watu wataanza kumsahau Kanumba, watu hata wakisimama watasema ah, kuna mtu mwingine hapa kafika pale alipofika Kanumba na kavuka.
Mm. Mm.
Yes, sana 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 sana.
Tuende kwa upande wa wanaume, aidha yupo ama alishafariki, ametangulia mbele za haki, lakini ulivyokuwa unamuona pia alikuwa anasema da, sasa yule kaka anajua. Kuna ambao mkiwaangalia wadada mara nyingi mpaka wanakwambia anapata zile si gubsa paka mambo mengi. Nani?
Jamani, kuna Singo Mtambalike ambaye ni director wetu wa Single Mama.
Singo Mtambalike.
Ni director mzuri, ni mwigizaji mzuri sana na hawezi kukatisha tamaa. Mimi nakumbuka siku ya kwanza tuko kwenye tulikuwa tuna Lamada, tulikuwa tumekutana kwa ajili ya ku script reading.
Yeah.
Yeah. Akaniambia, Tunu, una uigizaji wa aina fulani, unatakiwa ubadilike huo hivi. Okay, nikasema kumbe huyu alishawahi kuniona.
Kuona.
Sawa eh? Kwa hiyo ameniona mimi nina udhaifu sehemu fulani, kwa hiyo anataka kunibadilisha niwe katika ule uhalisia na niwe katika, yani nifike katika stage fulani.
Yeah. Uhalisia fulani.
Na mtu aina hiyo ambaye tayari ameshawahi kukuona, anajua udhaifu wako na ni director wako, ana uwezo mkubwa sana wa kukubadilisha na ukafanya vizuri zaidi. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kila anapokuja nani location, Tunu una sini ngapi? Sini kadhaa. Okay, sini zako ziko vipi? Ni aina hii. Anakwambia okay, katika sini fulani lazima niwepo. Zingine naweza kwambia hizi sitakuwepo.
Unaonekana ni mkali wewe.
Hapana, kawaida tu, kawaida tu.
Wewe ni noma.
Lakini kuna zile sini anakwambia hii na direct mwenyewe. Hata kama assistant director yupo, lakini anakwambia no, hii na direct, haina kama mimi.
Yeah. Inakaa mimi. Tunu lazima ni mdirect mimi.
Ya kama zile kama ya kubakwa, kulikuwa kuna ya kutekwa, yani ni baadhi ya sini ambazo anasema hii haiwezi kunipita, lazima niwepo. Lazima niangalie, lazima nikosoe, nirekebishe kama kuna cha kuongeza watu wafanye.
Yeah.
Ya, kwa hiyo amenisaidia sana. Na pia JB naye pia babangu naye pia ni mwigizaji mzuri, anabadilika.
Yeah.
Ukimwangalia kwenye Single Mama, ukimwangalia si kwenye Slay Queen, yani unamwona ni mtu tofauti. Japokuwa kwenye Single Mama wakati anakuja alikuwa anasema nitaweza kweli? Pasta, upala. Yani
Noma sana. Engo ngumu.
aya, na ile kunyoa upala mkubwa vile, assistant director alikuwa anamwambia unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi.
Kipara king'ae hicho.
Iking'ae asema hivi jamani, mimi hata sina muonekano. Akamwambia hivyo ndivyo pasta anatakiwa kuwepo. Kwa hiyo alikataa mwanzo, lakini mwisho wa siku akaona ya niko vizuri, na kulingana na character ambayo yuko nayo, unajua watu wengine pia wanapokuona wasema unatakiwa kuwa hivi.
Akakaa. Yeah. Wow.
Ya, kwa hiyo ni waigizaji wangu wazuri, ninawapenda, ninawaangalia kila siku na ninatamani siku moja nije kufika viwango ambavyo wao wamefika na kuzidi zaidi. Ya, kwa sababu ninaamini katika generation yetu sasa hivi sisi ndo tunakuja. Yaani wao kizazi chao kinaenda kinaisha.
Kinaenda, yeah.
Kwa hiyo sisi ndo ambao tutakuja kesho kuinyanyua industry. Kwa hiyo ya tunatamani, yani bado tunataka kujifunza vingi kutoka kwao.
Yeah. Okay, sawa. Kuna sehemu ambayo kwenye movie mnazoigiza huwa inatatanisha sana watu, especially sehemu ambayo watu wanaonekana kama wanafanya mapenzi. Ile ni movie ambayo, ile ni scene ambayo huwa watu wengi sana wanapagawa, especially watazamaji wenu wanaompenda Margaret ama wanaompenda Tunu huwa wanapagawa sana na zile angle. Hebu nifahamu kwanza, zile angle huwa zina uhalisia gani? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba siwezi kumruhusu mtu wangu aingie kwenye movie kwa sababu anafanya mapenzi ndani. Zile huwa zina uhalisia gani?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba viongozi au baraza linakataza hivyo vitu, sini za mapenzi zaidi sana, labda zinakuwa labda zile za kukiss, sawa, hizo ambazo ndio zinakuegwa sana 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 sana.
Yeah. Kuna zile scene mnaonekana mko kitandani kabisa, unaona huyu mtu mbona kama kweli?
Yani kwanza kunakuwa kuna watu, crew inakuwepo, lakini pale mnakuwa mmevaa nguo, lakini maybe zinaweza zikawa bashuti kwa sababu inategemea nguo inataka uonyeshwe mwisho wapi.
Yeah, zionekane chini.
Kwa hiyo maybe nguo inaweza ikaishia hapa, then shuka limefika hapa. Yes, inakuwa hivyo. Na pia sisi katika kuanzia kujifunza na mpaka kwenye kufanya, tunaambiwa kwamba kuna maeneo sensitive ambayo mwanaume hatakiwi kumgusa mwanamke na mwanamke hatakiwi kumgusa mwanaume. Kwa hiyo hatutegemei tukaona mwanaume anamshika mwanamke maziwa. Ategemei sio amemshika sio nini, no. Maybe kuanzia hapa sijui kumshika mashavu, miguu hivyo, yani ndio vitu ambavyo, lakini huwezi kumshika amemshika si kabisa, no, ni vitu ambavyo sisi tunakataza. Lakini mwanaume unaweza kumshika kifua, sema labda tu kwa wale ambao unaweza kusema labda umshike mwanaume kifua, kumbe ndio sehemu yako iko sensitive, ndio anaweza tu akakwambia bwana, mimi usinishike sehemu fulani. Ya, kwa hiyo katika ile kuzoeana character na character mnakuwa Mnaambizana kwamba
Sehemu gani ambayo haifai kushika na sehemu gani ambayo inafaa.
hii mimi usiniguse hapa, mimi ndo udhaifu wangu ulipo. Kwa hiyo yeah, tuna
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.